Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana.
Naitwa Fuadi Mwasiposya, ni afisa mwandikishaji msaidizi wa kata ya Mwangata. Labda jambo kubwa ambalo mimi naweza kusema kwa ujumla wake Tume ya Taifa ya Uchaguzi imefanya uhamasishaji wa aina nyingi sana. Uhamasishaji wa kwanza ni kwa njia ya vyombo vya habari, lakini uhamasishaji wa pili ni mawasiliano ya umma kwa njia nyingine kupitia kwa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, watendaji wa mitaa. Lakini pia taarifa hizi zimebandikwa kwenye kila kituo, kwenye kila mtaa. Kwa hiyo wananchi kwenye mitaa yao wanapata nafasi ya kwenda kuhakiki na kuona kama majina yao yamo kwenye daftari na yako sahihi au kuna kasoro yoyote. Lakini la pili, taarifa zimekuwa zikitolewa kwa wananchi kupitia kwa wenyeviti wa mitaa, kupitia kwenye vyombo vya habari, lakini pia iko gari ambayo inapita inatangaza juu ya watu gani ambao wanatakiwa kuhusika na zoezi hili, lakini na wale pia ambao hawajaandikishwa, waliohama, pamoja na mambo yote yanaelezwa vizuri.
Mwitikio ukoje?
Sisi kwetu mwitikio sio mbaya sana. Sio mbaya sana kwa maana kama mwenyewe ulivyoona watu wanakuja kuanzia siku ya kwanza, watu wanaendelea kuja. Sasa inawezekana kwamba wako watu wamezoea kwamba kila siku likitokea jambo zinapangwa siku alafu tena zinaongezwa, zinapangwa, zinaongezwa. Kama siku tatu hizi watu wote wangejitokeza wakazitumia vizuri, zilikuwa zinatosha sana, zinatosha sana.
Na labda kutakuwa na muda wa kuongeza kwa ajili ya watu ambao bado hawajabahatika kufika.
Na kia hilo kwa kweli liko nje sana ya scope yangu kulisemea.
Nini wito wako sasa kwa wale ambao bado hawajabahatika kufika?
Waje waitumie hii nafasi iliyotolewa leo, kwa sababu baadaye wanaweza kukosa haki yao ya kupiga kura na wataanza kugombana na wasimamizi wa uchaguzi vituoni wakilazimisha kupiga kura wakati hawamo kwenye daftari. Unaweza kuwa na kitambulisho lakini kwenye daftari haumo, au kuna kasoro mbalimbali, utakosa haki. Ni vizuri wakaja kuhakiki na kurekebisha taarifa zao.
Majina naitwa Nguvudeli Chengula, diwani wa kata Mwangata alimaarufu kama Sauti ya Simba. Nipo katika kituo hiki cha kuandikisha cha kata Mwangata ambapo ndipo ofisini kwangu kama unavyoona. Tupo kwenye zoezi la siku ya tatu la uhakiki wa taarifa za mpiga kura. Siku mbili zilizopita nimeendelea pia kuzunguka kama kiongozi wa kisiasa, lakini kama kiongozi wa serikali kwenye kata yangu ya Mwangata, na of course tulibaini mapungufu mengi kwenye taarifa zile ambazo zimebandikwa kwenye ukuta. Picha zingine zilikuwa taarifa zingine zilikuwa hazina picha, lakini pia majina ya watu walio wengi yalionekana kuwa vitambulisho vyao vimefutwa kwa sababu labda wamejiandikisha sehemu mbili, na wengine majina yao yalikuwa pia yamekosewa. Mfano kama kitambulisho kwangu mimi mwenyewe kilionekana kwenye mfumo kinaonekana kina jinsia ya ke, lakini mimi kitambulisho ambacho nacho kwenye mfuko kilikuwa kina jinsia ya me. Kwa hiyo kulikuwa na taarifa ambazo kimsingi zinakanganya. Wajibu wangu kama kiongozi wa kisiasa ni kuhakikisha kwamba kwenye kata yangu, huo ndio wajibu wangu mkubwa, nikishirikiana pamoja na ODC kwa maana wenye viti wa mitaa, kuhakikisha kwamba nawajuza wananchi na kutoa taarifa kwa wananchi kuweza kuja kuhakiki taarifa zao hapa. Na kimsingi kumekuwepo na mwitikio mdogo sana katika siku mbili zilizopita, ni kwa sababu ya mambo makuu mawili. Moja, inawezekana sio wananchi wote wana access za taarifa kufika, na tulipokuwa tunapita angalau baadhi ya mitaa watu walionekana kwamba hawana taarifa kwamba kuna zoezi la kuhakiki hizi taarifa. Kwa sababu nini? Kwa sababu katika vichwa vya wananchi kwa sasa zimejaa taarifa za corona, imejaa tishio la corona kwa kiasi kikubwa. Kwa watu wengine wamekimbia mashambani, wengine wamejifungia ndani, kiasi ambacho hata upatikanaji wa taarifa umekuwa ni mgumu sana. Lakini kutoka taarifa ya Mheshimiwa Rais kutoka jana ya kwamba jamani tusitishike, wakati fulani jambo hili linapuuzwa sana, linaonekana kuwa ni kubwa, lakini si halina ukubwa kiasi hicho. Watu waendelee kufanya kazi, watu wafanye, wachape kazi na watoke majumbani wafanye kazi, wasiji lockdown. Leo ndo unaona angalau pengine unaona mwingi. Toka asubuhi kumekuwepo na Na movement za watu kuja kwenye maeneo haya kuja kuhakiki taarifa zao. Hii ni kwa sababu kwamba tumepeleka taarifa jana mitaani, lakini pia Mheshimiwa Rais alipotuongezea ile nguvu kwenye vyombo vya habari ya kwamba watu wasitishike, waendelee kuchapa kazi, jambo hili litaisha kwa wakati wake, kila mmoja aweze kuchukua tahadhari. Kwa hiyo bado tunaendelea kuhamasisha. Hivi tunavyozungumza, wenye viti pamoja na wajumbe wa serikali wako mtaani huko wakihamasisha watu waje kuhakiki taarifa zao. Na mimi naendelea kusema kila chombo hiki kwamba watu waendelee kuja. Leo ni siku ya mwisho kwenye manispaa ya Iringa ya kuandikisha. Watu wajitokeze kwa masaa yaliyobaki, waje wahakiki taarifa zao. Usije ukaangalia kwamba eti kwa sababu una kitambulisho kwa dhani kimekamilika. Njoo thibitisha kwamba taarifa zilizopo kwenye mfumo ndizo taarifa ambazo kwenye kitambulisho. Kwa hiyo fanya hivyo juu chini, njoo uhakiki taarifa zako.
Wananchi wanalalamikia umbali wa kituo, kwamba kituo kimoja kutoka mitaani kwamba kuja kwenye kata ni mbali sana. Unafikiri kwamba njia gani ambayo ifikiri ingeweza kutumika ili
Mimi niseme kwamba huyu ambaye anasema ni mbali sana, kimsingi namuona hayuko sahihi, kwa sababu unapozungumza juu ya habari ya mitaa ya Iringa manispaa tuko karibu sana, karibu kila mtaa si zaidi ya kilomita 1. Hii ofisi yetu ya kata iko hapa, mitaa karibu mingi imezunguka hii ofisi ya kata. Kwa hiyo sio kweli ukitaka kuzungumza hivi kwamba ni mbali. Je, katika maeneo ya vijijini tutasemaje? Kwa sababu kwenda kutoka mtaa mmoja kwenda kutoka kitongoji kimoja kwenda kwenye ofisi ya kata ni maili ambayo unahitaji kutoka kupanda bodaboda au baskeli au gari. Lakini watu bado wanatii. Sasa inakuwaje wewe hapa Iringa mjini useme wewe hapa pana umbali? Hakuna umbali wowote unapotaka kuja kuhakiki. Mimi nadhani kwamba labda watu hawajaona umuhimu wa jambo hili. Na of course wanaomba wakumbuke, kwa sababu vitambulisho pia vilikuwa viwahi kuwasumbua sana katika miaka iliyopita. Na nasema kwamba Wanairinga walio wengi hasa hususan kwenye kata ya Mwangata vitambulisho vya NIDA hawana. Wachukue umuhimu wa jambo hili. Hili jambo haliwezi kujirudia, ndio jambo, ndio uhakika wa mara ya mwisho. Kitambulisho sio tu kwa ajili ya kupiga kura, sio tu kwa ajili ya kuomba kuchaguliwa, lakini kitambulisho pia kitafanya kazi katika maeneo mengine tofauti. Kwa hiyo mtu aone kwamba kuna umuhimu na aseme kuna umbali. Hakuna umbali wowote. Huduma zote za serikali haziwezi kufika nyumbani kwako. Hata ukisema kwamba ni mbali, basi maana yake hata hospitali utasema ni mbali, hata shule utasema ni mbali, kwa sababu shule kutoka nyumba hadi shule ni pana distance. Ukitaka kuzungumza juu habari ya nyumba mpaka hospitali pana distance. Ukitaka kuzungumza habari ya mjini kwa maana ya sokoni pamoja na mtaani bado pana distance. Kwa nini ifikie mahali kwenye kipengele cha kuhakiki taarifa zako useme pana umbali? Haya ni masuala ya kudeka na kuvunjana moyo. Kwa hiyo naomba wananchi wapuuze kusema pana umbali, wajitokeze na kukumbuka kwamba swala la kitambulisho ni lako binafsi, sio jambo la ukoo wala sio jambo la jamii.
Kwa majina naitwa Andrea Clemens Mwakajila, nikuja hapa kwa ajili ya kuhakiki kitambulisho, lakini kwa upande wa usumbufu kwa kidogo, kwa sababu mashine iko moja, kwa hiyo kidogo taratibu, wanaenda taratibu, kwa hiyo ndio usumbufu pekee yake, lakini wanahudumia vizuri, kila kitu kiko vizuri kabisa, hawana shida watu hawa.
unawaambia nini vijana wenzako ambao hawajafika kuhakiki taarifa?
Kikweli nawaambia kwamba wajitokeze, wafike, kwa sababu ni vitu vya muhimu sana hivi vitu. Tufike tunaenda kuchagua ili kwa ajili ya kuchagua kiongozi ambaye yuko bora na ni sahihi, ili isifike hatua kusema kwamba tulichaguliwa kiongozi, tuchague wenyewe kiongozi ambaye anatufaa ili katika maendeleo ya jamii.
Jina langu naitwa Elias Joseph kutoka Iringa hii hapa kata ya Mwangata. Kwa kweli mwamko kama wanavyosema watu umekuwa ni mdogo kulingana na watu wanasikiza maneno ya mtaani sana. Huko mtaani kuna watu wanakatisha tamaa. Kwa mfano kuna baadhi ya vyama vinakatisha tamaa kwa sababu wenyewe washatathmini kinachoendelea ni nini, watu wakijiandikisha labda kuna kushindwa, kwa wanataka watu wajiandikishe ili kuonekana kwa vile watu hawana mwamko, hawapendi mambo ya uchaguzi. Lakini watu natakiwa ipite, watu wawashawishi watu, ingawa leo ni siku ya mwisho, lakini watu wawashawishiwe waje, ikiwezekana serikali iongeze muda ili watu waweze kujiandikisha upya kwa masomo mapya, kwa sababu watu wameshawishiwa vibaya huko mtaani, kwa sababu wakaa mtaani wasiende kujiandikisha kama mwaka huu hakuna uchaguzi, uchaguzi tayari wanajulikana washindi.
Na ni kweli?
Si kweli uchaguzi upo, watu wanapiga kura, lakini watu kwa ila za kisiasa wanawahamasisha watu hivyo. Sehemu ishashinda, Magufuli kashapita, kwa hiyo mnaenda kupoteza muda wenu bure. Lakini hizo wasisikilize hayo. Kupiga kura ni haki ya mtu ya msingi, kila mtu akapige kura akajiandikishe, ndio maana ya ushindani. Hakuna mtu anayekataza kwenda kushindana, unaweza usiingize ila.
Kwa jina naitwa Mudi Mambo, na zoezi hili kwa kweli lina umuhimu sana kwa sababu mtu unakuja kutumia haki yako ya msingi siku ya kupiga kura.
Mimi jina kwa nini? Naitwa Enoda
Enoda
Kulukuta.
Kulukuta, toka umefika hapa kituoni una muda gani?
Na saa kama nusu saa.
Na unazungumzaje hizo zoezi za uhakiki wa majina?
Uhakika wa majina na ni kitambulisho cha NIDA nataka. Nimeona kule wamebandika jina langu limetoka.
Hapa ni vitambulisho vya mpiga kura, sio NIDA.
Sio NIDA? Nafikiri NIDA vimetoka, naona wamebandika kule.
Kwa hivyo umekuja kuhakiki cha NIDA, sio cha mpiga kura.
Eh, aa, ninacho.
Cha mpiga kura ushahakiki jina lako, majina hapo sahihi?
Yako sahihi.
Okay.
Kwenye kuhakiki sijaona mapungufu yoyote.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Emanuela.
Kwamba umecheki jina lako lipo sahihi na hakuna tatizo lolote, na limechukua labda umepata usumbufu gani wakati wa kuhakiki?
Ndio, ndio, hapana.
Okay.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukaja nemindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.